Aya, ninarudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ni kwamba kama mnavyoona mtazamaji, huyo ni Konde Boy Mwamba ameamua kuingia studio kusuka, kuandaa goma jipya. Jamaa amejipanga kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Game ambayo imejaa mchuano kwelikweli. Ukienda kwa Diamond Platnumz, Mwamba yuko Ufaransa na Fally Ipupa pamoja na mwanamuziki Simi wanazidi kuandaa vichupa, lakini ukienda kibongobongo kama hivyo unamuona Harmonize yuko studio, ndani ya studio za Kimambo on the beat. Kama mnavyoona mgongoni Mwamba kaweka saini yake ambayo ni tembo. Mwanamuziki ambaye kwa sasa anazidi kuwanyosha wasanii mbalimbali kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini mpaka sasa bado mashabiki na wadau mbalimbali wanajiuliza, je, hiyo ngoma ambayo Harmonize anaandaa ni ngoma ambayo ipo kwenye mfumo upi? Ni ya mapiano ama ni ngoma ya aina gani? Kwa hiyo bado maoni ni mengi kuhusu watu kuhitaji kufahamu aina ya ngoma ambayo Harmonize anakuja nayo, au sio? Kumbuka ni kwamba tunaelekea kumaliza mwaka bwana 2024, tunakwenda 2025, bado siku chache kwenda kuona mwaka. Kwa hiyo Harmonize kama hivyo unavyoona Mwamba anazidi kuandaa magoma mapya. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu kama hivyo Harmonize akiwa studio kuandaa goma lingine. Mwamba poi kabisa, unaonekana moshi unatoka mdomoni kama hivyo unavyoona, mshikaji kajipanga kweli kweli, au sio? Kwa hiyo comment hapo chini mtazamaji, endelea kudondosha ili mambo yaweze kwenda sawa.
Aya, ninarudi zangu kijijini nikaendele kukata mkaa. Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.